Lengo la halmashauri ni kutafuta kadri iwezekanavyo kupunguza kiwango cha malaria kufika chini ya 1%. Watumie njia gani kuweza kutambua kwamba malaria imeshuka? Namba moja ni kufuatilia upimaji wa malaria. Namba mbili, kuhakikisha wale wote ambao wana dalili za malaria waweze kupima malaria. Na pia tunafuatilia ubora wa matibabu wa malaria. Mgonjwa wa malaria apatiwe dawa mseto, sio anavyotaka mgonjwa kunywa dawa yeye, bali mwongozo unavyoongoza. Wapo wagonjwa ambao wanapenda dawa wanazotaka wenyewe, lakini mwongozo unasema dawa ni malaria na dawa ni mseto kwa ajili ya malaria. Lakini pia yule ambaye anajua dalili za malaria asikimbilie kwenda kununua dawa tu dukani na kunywa. Ndiyo maana kuna wataalamu, kuna maabara na upimaji unaendelea, tuweze kupima, tukishajua shida yake ni nini, tumpatie tiba. Katika kudhibiti pia malaria tunafanya afua mbalimbali au intervention. Tunapulizia dawa kwenye madimbwi, kwenye mazalia ya mbu kuweza kuua viluilui, lakini pia tunatoa elimu kwa umma kuhusiana na habari nzima ya kusafisha vichaka, kupoteza madimbwi, vifuu vya nazi vyenye maji na nini, ili kuweza kupunguza mazalia ya mbu. Lakini pia kutumia vyoo vya kisasa, vyoo ambavyo vitakuwa vina bomba linakuwa lina wavu juu kuweza kuzuia mazalia ya mbu au wale mbu kutoka nje na kwenda kusumbua watu wengine. Pia kwenye swala zima la udhibiti wa malaria, tunavyotoa elimu matumizi ya vyandarua, kusafisha vichaka na mapoli na nini, lakini pia tunasema king, yani self protection, mtu mwenyewe anajilindaje. Familia, madirisha yetu tuweke nyavu kuzuia mbu asiingie ndani. Tufunge milango mapema kuweza kudhibiti mbu asiingie ndani. Na kama mbu aliingia ndani, uzipa dawa za kupulizia za kuua wadudu, wanaweza kuua mbu. Lakini pia ndiyo maana kama ulishindwa kufunga mlango mapema, kuzuia mazalia ya mbu, ukashindwa kwenda kuua au mbu, umeenda kulala, utumie chandarua kila siku ya Mungu. Wito wangu, sio kila homa ni malaria, sio kila mwenye dalili ya malaria anatakiwa apewe dawa ya malaria. Lakini pia tukumbuke, Zero Malaria inaanza na mimi, na maana kila mmoja akiimba wimbo huu tutaweza kuwa na taifa lisilokuwa na malaria.